Dada, karibu.
Asante. Una chakula gani?
Kuna wali, kuna pilau, kuna ugali, kuna ndizi, chips na mboga za aina yote.
Sawa, basi mimi niletee chips na mishikaki miwili na soda ya baridi. Nisiposhiba nitaongeza.
Sawa, karibu.
Halo? Nimefika kipenzi, na hapa nimeagiza chakula maana nilipotoka nilikuwa na njaa sana.
Okay, poa, sijali. Wewe agiza chochote kile ambacho unachojisikia, mimi nitakuja nitalipa.
Sawa, wai basi, maana natamani nikuone. Kila siku nakuona TikTok, leo natamani nikuone live.
Ah, kiukweli hata mimi pia natamani sana nikuone live kwa sababu nilikuwa tunaishia kukuona kwenye simu.
Sawa basi, wai. Bye.
Oh, ndugu yangu vipi? Mbona unalaza? Alafu ujue mtoto ameshafika tayari. Haujanitumia mpaka sasa hivi pesa, ndo nini sasa?
Mwanangu, pesa yangu ndo hii, sina pesa nyingine yoyote ile. Nakuomba kitu kimoja tu ndugu yangu, tusije tukasumbuana kwenye malipo.
Kwa hiyo Mo, hauniamini au? Mimi siwezi kukuangusha. Alafu naomba unazime nguo kwa sababu mimi nguo zangu hazijakauka. Si unajua leo ndo mara yangu ya kwanza naenda kuonana na yule mtoto. Kwa hiyo nataka kiniona nione kama anavyoniona TikTok.
Mwanangu, sasa unaboa. Tena una kila kinyama ndugu yangu. Yaani kila kitu unachokitaka tu kutoka kwangu. Hebu mzee, vitu vingine ujiongeze bwana.
Ah, unajua Mo unazingua. Kwa hiyo yani wewe kuniazima tu hizo nguo tena mwanangu, ndo maneno yote yanatokana na wapi sasa? Fanya hivyo bwana.
Okay, sawa. Ila naomba zingatie kitu kimoja tu ndugu yangu. Hizi nguo navyokupa ndivyo zije hivyo hivyo. Kwa maana hizi nguo zangu sije kuvaa hata siku moja ndugu yangu. Sio zimekuja hapa zimechafuka. Nafikiri tutaelewana.
Ah, kwa hilo wewe usijali. Yaani hizo nguo mimi nitakavyozirejesha kuliko hata ulivyonunua kwa dukani. Nenda kanichukulie.
Poa. Na hela hii hapa.
Da, hapo utakuwa umetisha sana. Ubarikiwe mwanangu baadaye.
Usije kaniangusha ndugu yangu.
Usiwaze.
Samahani sana kwa kukuweka muda mrefu.
Kiukweli nilikuwa nimeshakasirika, ila baada ya kukuona tu nikabadilisha maamuzi.
Pole sana. Ndio nimefika tayari, kwa hiyo kuanzia sasa unaweza ukaenjoy na mimi zaidi.
Asante, ila hauna tofauti yoyote na ninavyokuona TikTok. Kiukweli wewe ni handsome sana, macho yangu hayachoki kukutazama.
Asante sana, lakini hata wewe pia ni mrembo sana na naamini shemeji anafaidi kweli kweli, maana amepata chombo cha kwenda.
Acha bana, hebu kwanza nijibu swali nilokuuliza.
Lipi hilo?
Wewe una mpenzi au wewe una mpenzi?
Ah, mimi nipo single sasa hivi mwaka wa 3.
Sitaki kuamini hata kidogo. Yaani kijana handsome kama wewe mpaka sasa hivi hauna mwanamke?
Amini ninachokuambia. Unajua sisi wengine hatuko busy sana na hayo mambo, kwa hiyo kuna vitu vingi sana tunafanya. Ila kwa sasa naweza nikaingia kwenye mahusiano kwa sababu kuna mwanamke mrembo sana nimemuona. Na nikiingia kwenye mahusiano na yeye sifikiri kama nitatoka kwa sasa.
Ni nani wewe kapata bahati kubwa kama hiyo?
Wewe unafikiri ni nani zaidi ya huyu ambaye yupo mbele yangu?
Halo mwanangu.
Hivi mama, kiukweli mwanamke ametoka kijijini kweli? Kwa maana amekuja juzi juzi tu, hata siku 3 hapa nyumbani hana. Ila hapa napokuambia ameniaga nenda kwa rafiki yake Tabata. Lakini kwa jinsi hizo nguo alizovaa mamangu, yani kwa jinsi alivyopendeza, hata madada mjini anawashinda.
Mwanangu, hata huku vijijini sasa hivi mabinti wanapendeza sana. Kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida. Halafu huyo binti ametulia sana, hana mapepe wala ana matatizo yoyote. Huyo ni wife material kabisa. Naomba uishi naye vizuri sana mwanangu, umeelewa?
Sawa mama. Ila isije kuwa huyu ni bomu la machozi likaja kuniharibu mimi mama.
Usimpoteze huyo mwanamke. Nimezunguka kijiji kizima kumtafuta. Kwa hiyo naomba uishi naye vizuri sana.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Kwa sababu muda unazidi kwenda na ukizingatia kama vile ulivyoniambia kwamba wazazi wako ni wakali sana.
Wewe kuhusu wazazi wangu wala hata usijali, maana nipo na wewe, hakuna kitu chochote kitakachotokea.
Oh, okay fine. Basi kama ni hivyo, mimi naona haina haja tena kupoteza muda. Tufanye kile ambacho kinawezekana.
Kiukweli leo nataka niende kwako ili nikapajue, afu vitu vingine vitaendelea.
Mimi naona kwa leo tungeenda tuloji inatosha, kwa sababu leo ndo mara ya kwanza mimi na wewe kuonana. Kwa hiyo siku nyingine tutakwenda nyumbani.
Kwa hiyo uniamini?
Hapana, nakuamini sana mtoto mzuri, ila nataka siku ukija nyumbani unipikie chakula kizuri ambacho mimi nakipenda, alafu ikiwezekana ulale kabisa.
Sawa, nimekuelewa handsome wangu.
Asante kwa kunielewa mtoto mzuri. Tuondoke basi.
Twende. Asante sana kipenzi changu. Kusema kweli leo umeniweza. Yaani natamani hata nisiende nyumbani ili nije kwako tukaendelee.
Leo mimi naamini ndo mwanzo tu. Utaenjoy zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda. Alafu wewe ni mrembo sana. Na hata ndani pia uko vizuri.
Kiukweli hata wewe pia sikutegemea. Maana unaonekana upo laini laini kutokana na muonekano wako. Lakini upo vizuri, upo ngangari.
Asante sana. Alafu leo nimekuonyesha tu part 1, ila ukija siku nyingine nitakuonyesha movie nzima.
Sawa basi, acha mimi niende. Nikifika tu nitakucheki.
Okay, poa. Bye.
Bye.
Vipi? Mbona umechelewa sana? Au ulipokwenda rafiki yako kumkuta ukaamua msubiri huko huko?
Kiukweli huko kwenu kuna foleni sana, tofauti na vijijini kwetu. Unaweza ukatembea masafa marefu na usikutane na gari hata moja.
Oh, kumbe. Pole sana na safari.
Asante, ila nimechoka sana, nahitaji kwenda kupumzika.
Haina shida mke wangu mtarajiwa. Basi nenda akapumzike tu.
Kwa sasa hutakiwi kuniita mkeo mtarajiwa. Alafu chengine, unatakiwa ufuate kila kitu ulichoambiwa. Haturuhusiwi kushiriki kitu chochote mpaka tuoane.
Usijali, nalizingatia sana hilo. Kwa hiyo kuwa na amani.
Vizuri kwa kuzingatia.
Mbona kama nimepigwa na kitu kizito? Ni kweli huyu binti atakuwa ametoka kijijini? Sio kweli. Mama sijui amepatwa na nini. Na kama kweli ametoka kijijini, basi huyu sio mke kwangu. Ni bora tu niendelee kuvuta subira, nitafute wa hapa hapa Dar es Salaam.